Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ni ubaya ubwela
Ya nyuki wadogo.
Nyuki wachanga. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yeyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Naam. Maridadi.
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote wa Nyongoko.
Tuweke hapa. Ili
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola.
Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza kuanzia kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao, wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.
Allah. Mikofi mingi.
Kwa hiyo tunajivunia watu wetu kuweza kufanikisha kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Unapowatuma wanajeshi wako na wakirudi na ushindi, hauna budi kujivunia. Hemed Suleiman Morocco, kocha mkuu, ni kijana wetu, ni mnyama safi kabisa. Jamhuri Julio Kihwelo, hapo ndo hahitaji maelezo kabisa, na Juma Ramadhani Mgunda ndo mwana wetu kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club tunao mchango wa moja kwa moja wa kuipeleka Tanzania. Hiyo sitaki kuzungumzia kiundani, sababu hapa nazungumzia masuala ya kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.
Aya inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana inanipala sana, nimefika nayo mbali Simba hiyo, nimetoka nayo mbali Nimejimjuaje Simba hiyo, ushikike mjuaje Atumike mjuaje Simba hiyo, Katalima mjuaje.
Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo,
Simba inanifaa sana.
Simba hiyo,
Imetukutanisha pamoja, Imetukutanisha pamoja.
Simba hiyo.
Wote za kupita pita mbio za dakika.
Ndugu zanguni, kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na programu ya mazoezi tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tunataraji kuondoka Dar es Salaam leo usiku kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba Jiji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini, na jioni ya leo tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 na raundi ya 11. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wanne wameshajiunga na kambi, pamoja naye Musa Kamara. Jana baada ya kumaliza kulia tukamwambia panda gari twende kambini, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo vijana wetu wote ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea wote sasa wameshajiunga na wenzao tayari kuelekea Simba, tayari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba. Joshua Mutale yeye alirejea mapema baada ya kufika Zambia akaumia akarejea, na sasa anaendelea na matibabu na atakosekana katika mchezo unaokuja dhidi ya Pamba Jiji. Steven Desse Mukwala yeye anataraji kuwasili alfajiri ya leo, yani baada ya mnyama kuondoka alfajiri atawasili na moja kwa moja ataunga ndege ya kuja Mwanza kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Tutafika Mwanza hii leo usiku, tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC mwendo wa saa 1 na dakika 5 hivi. Kesho Alhamis tukiwa katika jiji la Mwanza tunataraji kufanya kurejesha kwa jamii, kutoa kwa jamii, ambapo Simba Sports Club kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Simba mkoani Mwanza, kesho tutakwenda kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kilichopo Ilemela kinachoitwa Ilemela Orphanage Center. Tutakwenda kutoa msaada hapo kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuna mchezo migumu miwili iko mbele yetu, kwa lazima tukatafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza chama cha soka mkoa wa Mwanza kwa kuratibu zoezi hili kupitia makao makuu na wadau mbalimbali ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Ni hivyo basi, nitoe rai hii kwa wana Mwanza wote. Kesho saa 6 kamili tutakutana pale benki ya NBC. Baada ya mkutano wa waandishi wa habari na mwalimu, sisi tutaondoka kutokea pale kwenda Ilemela kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na baada hapo tutaendelea na maandalizi. Mwana Simba yeyote ambaye yuko Mwanza na maeneo ya jirani anakaribishwa, na chochote alichokuwa nacho anaruhusiwa kuja nacho, twende tukawape faraja na tukatafute ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha watoto yatima. Ndugu zanguni, tunakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Ukiitazama Pamba unaweza kusema ni mechi nyepesi, kwa sababu Pamba yuko dhaifu hali ICU. Lakini ukiitazama Pamba kwa jicho la kitaalamu, huu ni mchezo mgumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Na tunahitaji kucheza mchezo huu kwa sababu una faida kubwa sana kwetu. Kumbuka tunajiandaa na mechi ya kombe la shirikisho. Ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa kombe la shirikisho, lazima upate kipimo kizuri katika ligi ya nyumbani ili uende kufanya vizuri. Tukasema ni wakati muhimu sahihi wa kucheza mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji ili mwalimu autumie mchezo huo kufanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huu. Na mchezo huu dhidi ya Pamba ni muhimu sana kwetu sisi Simba Kupata ushindi ni muhimu mno, kwa sababu ukipata ushindi katika mchezo huo unatengeneza confidence kwa wachezaji na unatengeneza confidence kwa mashabiki wako. Mashabiki wanaanza kujiamini kutokea hapo ya kwamba tumeshinda dhidi ya Pamba, tuko vizuri, tunaweza kushinda dhidi ya Bravos. Na wachezaji hivyo hivyo wanapata winning mentality. Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Pamba ni mchezo muhimu mno ambao tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa mno kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wasiangalie matokeo ya Pamba Jiji kwamba wamekuwa na mwenendo wa kusuasua. Waiangalie Pamba Jiji kama mpinzani wetu mkubwa, mpinzani wa haswa haswa ambaye tunakwenda kukutana naye siku ya Ijumaa. Na kwa mantiki hiyo wanapaswa kufanya maandalizi makubwa, wanapaswa kufanya maandalizi makubwa. Haijalishi tutatumia gobole kuua nzi, lakini tufanye maandalizi makubwa ya kwenda kumwangamiza Pamba. Tunahitaji ushindi huo kutengeneza morali kuelekea mechi yetu ya kitaifa, ya kimataifa, lakini tunahitaji ushindi huo kwa ajili ya kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi muhimu mno, na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza wasije wakaingia kwenye mkenge kwamba hii timu ya Mwanza uzalendo uzalendo. Hakuna cha uzalendo mbele ya Simba Sports Club. Achana na Pamba, jiunge na wanasimba wenzio kupigania ushindi. Tukipoteza, tukipata sare, huo ushindi unakuwa sio wa Pamba Jiji. Kuna watu watanufaika nao, na wewe ambaye utajifanya mzalendo wa Pamba watakuacha hapo unalia na Mola, wao wataungana kwenye sherehe zao. Kwa hiyo achana na habari za uzalendo, wewe simama na Simba yako. Tukimaliza utarudi kuishabikia timu yako ya uzalendo, lakini hapa tunasimama na Simba yetu. Nimeona kuna kampeni ya mkoa ya Mwanza, ya Mwanza kwanza, Mwanza kwanza, ya. Ziko timu nyingine huko watafanya kampeni za uzalendo, lakini Simba tunakuja, mashabiki wa Simba, uwe diwani shabiki wa Simba, sijui uwe mbunge shabiki wa Simba, sijui uwe nani mkurugenzi shabiki wa Simba, simama na Simba yako tupate ushindi, kwa sababu hii vita sio ya Pamba. Pamba ametangulizwa mbele tu, mchawi mtu paka anatumwa. Mbele tukapambana wenyewe. Hiyo ni tumeelewana vizuri watu wa Mwanza.
Ujumbe umeenda, wamesemaje?
Ubaya ubwela. Baada ya mchezo wetu tarehe 22, kikosi kitarejea usiku huo huo na shirika la ndege la Tanzania ATC. Tutakuja kuanza kufanya maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola.
Hatari balai.
Tarehe 23 tutaenda kwa watoto yatima kwenye kituo kinachoitwa Mwandaliwa Orphanage Center Kikombweni. Kwa hiyo wanasimba wote wa Mbweni, wanasimba wa Bunju, wanasimba wa Boko na Bagamoyo na Mapinga, tarehe 23 ya siku ya Jumamosi tukutane Mbweni kwenye kituo cha Mwandaliwa, twende tukatoe msaada kwa watoto yatima kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kumuomba Mungu atujalie ushindi tarehe 27. Na ndugu zanguni, unapofanya matendo mema Mwenyezi Mungu anakulipa vitu vyema. Na jema ambalo sisi tunalitaka ni kushinda dhidi ya Pamba na kushinda dhidi ya Bravos. Kwa hiyo unapotoa msaada kwa watoto yatima ambao ni mafundisho katika dini zote, maana yake Mwenyezi Mungu anawalipa yaliyo kwa mema, na sisi mema yetu ni kumfanya mtu vibaya tarehe 22 na tarehe 27.
Hatari balaa duniani.
Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Simba yo.
Wewe mama, balaa hilo. Asante sana.
Cheza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
Hatari balaa.
Tarehe 24 siku ya Jumapili, insha Allah tutakuwa na uzinduzi rasmi wa hamasa.
No.
Sasa hapa ndio tutafanya ubaya ubwela wenyewe.
Balaa hilo pale.
Feteta alisema tumemisi heka heka.
Tumemisi biriani.
Sasa heka heka zitaanza rasmi tarehe 24. Tarehe 24 itakuwa siku ya Jumapili. Baada ya watu kumaliza ibada, tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Tawi hili lipo Mombasa Madizini. Huko ndiko tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya kimataifa. Hii njia ya Gongo la Mboto huko hatujawahi kwenda kufanya balaa. Kwa hiyo mechi yetu ya tarehe 27 tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela Mombasa. Huko Mombasa, sio Mombasa ya Kenya, Mombasa ya hapo basi.
Gongo la Mboto.
Ahmed Ally njoo nyumbani, faida na tau.
Aya, nyumbani kwa King Faida huko.
Kwa hiyo tutakwenda kufanya balaa kubwa huku kuanzia saa 5, na nichukue nafasi hii kuwaalika wana hamasa wote tuhakikishe tunashirikiana pakubwa kwenda kufanya balaa kubwa la uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Twende tukafanye balaa kubwa, twende tukafanye unyama, twende tukafanye ubaya bora. Twendeni huko tukashirikiane na wanasimba wenzetu kwenda kuamshaamsha kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 dhidi ya Bravos.
Wana Simba wote
Tuungane,
cheza na Simba.
tumfunge, tuungane, tumfunge.
Wana Simba wote cheza na Simba. Nasema baba wakomeshe jeuri yao.
Mama, tuwakome jeuri yao, tuwakome jeuri yao.
Baba, oh baba, kila mtu apambane na hali yake,
Kila mtu apambane na hali yake,
kila mtu apambane na hali yake.
kila mtu apambane na hali yake.
Kumeibuka baba, baba na gamba, huko kumeibuka jamaa.
Baba nataka
Huko
wewe, hatari balaa,
Tukienda Mombasa tutafanya balaa kubwa sana ndugu zanguni. Ambaye hajawahi kuwaona wana hamasa, ambaye hajawahi kuona wana Simba wakifanya balaa kubwa, tarehe 24 tukutane Mombasa kwenye Wekundu wa Bomba Mbili, takwenda kufanya ubaya ubora wa kiwango cha hali ya juu mno. Huo ni uzinduzi wa hamasa. Lakini kwa kuwa tumedhamiria ubaya ubora, tarehe 24 hiyo hiyo tukimaliza kufanya uzinduzi hapo, tunakwenda kwenye uzinduzi part 2 ambao huo tunakwenda kufanyia Kiwalani Migombani Kiwalani Minazi Mirefu kwenye tawi la Wekundu wa Migombani. Huko nako tunakwenda kufanya ubaya ubwela kuhakikisha ya kwamba wanasimba wote wa Dar es Salaam na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla wanafahamu na wanatambua ya kwamba mnyama ana mechi tarehe 27. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 toka nyumbani kwako umekula na umeshiba kabisa, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na uzinduzi wa hamasa katika matawi mawili tofauti, katika sehemu mbili tofauti, Mombasa pamoja na Kiwalani Minazi Mirefu. Na kote huko tunakwenda kufanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana.
hatari balaa hiyo ya mnyama litakuwa hali Shikiki ile balaa hatari.
Jumamosi, Jumatatu.
Unasikia ubaya bwana?
Jumatatu itakuwa ni siku ya kuchangia damu. Nadhani tumemsikia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akizungumzia umuhimu wa kuchangia damu, na sisi Simba Sports Club tumekuwa siku zote karibu na jamii, na kwenye matukio haya ya kijamii tunashirikiana pakubwa sana na Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumatatu tutawatangazia vituo kwa maana ya Mbagala, Karume, maeneo yote hayo tutakwenda kupiga kambi tukishirikiana na Damu Salama kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu wenye uhitaji na damu hiyo. Na damu hiyo inaweza ikakusaidia hata wewe mwenyewe ama ikaja ikamsaidia ndugu yako hapo baadaye. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumatatu, wanasimba wote tutakwenda kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Siku ya Jumanne tutakuwa na funga kazi ambayo hii itakuwa ni tua ya maeneo ya Temeke, kuanzia Mbagala, kuanzia Temeke Stereo, Temeke Mwisho, Mtoni kwa Azizi Ali kwenda mpaka Mbagala. Tutapita kote huko kuwatangazia wanasimba juu ya mechi hii pamoja na kuwauzia tiketi. Kwa hiyo ndio ratiba kwa ufupi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Mchezo wetu utakuwa siku ya tarehe 27. Tarehe 27 ukitazama ratiba ni siku ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, na siku hiyo ni siku ya off, kwa maana ya kwamba siku hiyo hakuna kazi. Maana yake ni kwamba mwanasimba utakwenda utapiga kura yako ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukitoka hapo moja kwa moja wapi? Benjamin Mkapa. Mkenge unagombea? Kinondoni unagombea? Unagombea? Umezaliwa Kinondoni. Wewe ni mbewa hapa Kinondoni. Unashindwa hata kugombea serikali za mitaa. Mkenge, siogope, takusaidia. Kwa hiyo ukimaliza kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa, moja kwa moja safari Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia na kuipa sapoti timu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zangu, Chikwe, hebu nipe viingilio vile. Mtumie, sina akilio.
Kesha vurugu.
Ndugu zangu wenu wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwana Simba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wana Simba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu nyinyi ndiyo ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, Tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos, atambue ya kwamba haya siyo maji yetu, huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka, Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba kufanya maandalizi yetu ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Bravos, mnyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
We hayo maneno yao
Wacha waongee, watachana mkeka.
muda ukifika, hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
muda ukifika, hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
maneno maneno cha moto wamekiona,
Wale maneno maneno cha moto wamekiona.
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
Yanga lamba wamelamba mpaka wamelala,
Lamba lamba wamelamba mpaka wamelala.
Yanga baramba
Mpaka wamelala.
waramba,
Wamelamba mpaka wamelala.
maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
Yanga ramba wamelamba mpaka wamelala, waramba.
Wamelamba mpaka wamelala. Wamelamba mpaka wamelala. Asante.
Lakini jambo jingine la msingi ambalo tumekusudia kulifanya ni kuzifanya mechi zetu kuwa ni mechi zenye mvuto kuliko mechi zote za kombe la shirikisho na mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kulifanya hilo, maana yake lazima kila mechi zetu tuwe na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Tunataka pamoja na kwamba tunashiriki kombe la shirikisho, lakini mechi zetu ziwe na mvuto kuliko mechi nyingine zozote zile. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana, na hilo kwa Simba Sports Club wala sio jambo gumu. Sisi ndio watu ambao tunaweza kugeuza msiba kuwa sherehe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tunakwenda kuliteka kombe la shirikisho na kufanya mechi zetu kuwa na mvuto, kufanya mechi zetu kuwa na watu wengi, kufanya mechi zetu ziwe zenye kudamshi na kupendeza. Na kupendeza kwake ni wanasimba kuja kwa wingi kwenye kila mchezo ambao tunacheza, tukianza na mechi hii. Na nichukue nafasi hii, yupo mwana Dar es Salaam, yupo mwana Simba ambaye hajawahi kwenda Benjamin Mkapa, yaani anapita tu pale kwenye daladala ya Kawe kwenda Mbagala.
Tunataka mechi hii watu wote ambao hawajawahi kwenda Benjamin Mkapa safari hii waje kufanya utalii uwanjani, waje waione Benjamin Mkapa, waje waione Simba. Kwa kama unajijua hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, hii ndiyo mechi yako wewe ya kuja Benjamin Mkapa. Twende tukasupport Simba yetu, twende tukaandikisha ushindi wa kwanza. Viingilio ni mechi za watu wenye kujifaharisha, na Simba Sports Club sio timu ya kinyonge nyonge, ni timu ya watu mabwenyenye, timu ya watu ambayo wanajiweza kweli kweli. Viingilio Tanzanite ni shilingi 250,000.
Asante.
Baada ya masaa 5 zimeisha.
Tanzanite unapata tiketi ya VVIP, unapata car gate pass pamoja na jezi mpya ya mnyama. Mungu akupe nini? 250,000 kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite. Bwana, hebu mtafutie ile namba, nitawatajia namba. Platinum ni shilingi 150,000. Atakayenunua tiketi ya Platinum ataondoka na usafiri wa pamoja wana Platinum wote, ambao usafiri utaondokea hotelini. Usafiri utaondokea hotelini wakisindikizwa na kingora mpaka Benjamin Mkapa. Watapokelewa na wadada wazuri watanashati maridadi, watapelekwa mpaka kwenye siti zao, wataonesha wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, unataka mokola, unataka maji ya maisha, ama unataka mo extra, unataka biskuti ama unataka kachumbari. Unaulizwa unataka kitu gani hapo. Unakaa kwenye siti yako unasubiri kumuona mnyama kwa shilingi 150,000. Mapumziko, unakwenda kupata chakula na vinywaji, yani bulbul, kwa shilingi 150,000. Mungu akupe nini? Haukai foleni, haupati shida yoyote, yani unatoka zako hotelini na king'ora wa, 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 kama waziri mkuu fulani mpaka Benjamin Mkapa, unamuona mnyama. Mechi kisha mnachukuliwa, mnapelekwa hadi kwenye magari yenu, mna safari inaanzia hapo, mnarudi mpaka hotelini. Jamani, asanteni, mnaondoka mnakwenda majumbani kwenu, yani kibos boss kwa 150,000. Hiyo ni tiketi ya Platinum.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu, natumia hela yangu,
Niacheni jamaa, niacheni jamaa,
natumia pesa yangu.
niacheni jamaa.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Natumia hela yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu.
Niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa, niacheni jamaa.
Mcheza kuvipa vipa, umecheza na Simba.
Ukitaka kuamini mapenzi yana nguvu, Mwakitalima mpenzi wake anamkatia tiketi ya 150,000, alafu yeye analipaga shilingi 5,000.
Maisha hiyo.
Balai unavunja kibubu.
Na kwa mtu ambaye amewahi kupata huduma za Platinum, ndugu zanguni, hawezi kuacha kukata hiyo tiketi, kwa sababu unakwenda kuangalia mpira kama unakwenda Ikulu, yaani kwa raha zote, na unapata burudani safi vibaya mno. Kwa ndugu zanguni ambaye hajawahi kuexperience Platinum, huu ndio muda wake sahihi. Na kumbuka siku hiyo hakuna kazi, kwa hiyo watu wote tuko free, watu wote tuko huru, tukutane Benjamin Mkapa. Anayehitaji tiketi ya Platinum na tiketi ya Tanzanite, namba ya simu ya kupiga ni 0742 0742 771 311. Anayehitaji tiketi ya Tanzanite ama tiketi ya Platinum, namba ya kupiga ni 0742 771 311. Na usipige kuuliza bei, piga kulipa na kuweka oda moja kwa moja. Mambo kwa hiyo, alafu tunaweka, usisumbue watu. Tiketi nyingine hizo zetu sisi sasa, VIPA ni shilingi 50,000. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia wakali wa VIPA. Mara nyingi wao ndio huwa wanachelewa kununua tiketi za VIPA, alafu baadaye nyekundu hii mpya sawa, ukikosa vaa nyekundu ya ligi, ili mradi nyekundu, twende tukafanye balaa kubwa pale. Ngoma zote za Simba Sports Club zije zikae nyuma ya goli pale, twende tukafanye balaa kubwa. Tunataka tupige kelele kubwa vibaya mno. Kutakuwa kuna bendera zaidi ya 500 zinapeperushwa pale kwa ajili ya kuwachanganya wapinzani wetu. Na ndugu zanguni, niwaambie jambo moja la mwisho la msingi. Mpinzani wetu hatoki kwenye taifa la kutisha la mpira. Maana yake ni kwamba sisi tukiwa wengi Benjamin Mkapa, tukaimba, kushangilia na kuzomea kama kawaida yetu, atachanganyikiwa tu. Akichanganyikiwa tunamgonga vibaya vibaya, mnyama anachukua alama tatu. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue kwamba tiketi yake ni silaha, sauti yake ni silaha, jezi yake ni silaha. Kusanya silaha zako, tukutane Benjamin Mkapa. Mnyama ni muhimu mno kupata ushindi. Lakini tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Mara ya mwisho kwenye kombe la shirikisho tuliishia hatua ya robo fainali pale Afrika Kusini, tukaondolewa na Orlando kwa mikwaju ya penalti. Mwaka huu tunataka kuvuka tulikoishia mara ya mwisho. Maana yake ni kwamba mwaka huu break yetu ya kwanza itakuwa ni nusu fainali. Kwa hiyo tunaanza safari yetu hapa, break ya kwanza nusu fainali. Baada hapo tutaangalia namna gani ya kufika fainali. Nusu fainali na ubingwa ni too close, ni karibu vibaya mno, lakini break yetu tukichomoka hapa ni nusu fainali. Na timu hiyo ndugu zangu tunayo, timu ya Ateba tunayo, timu ya Kapombe tunayo, timu ya Mohamed Shabalala tunayo, timu ya Awesu Awesu tunayo, timu ya Okejepha tunayo, na timu ya Mavambo tunayo.
Ferdinandus Mapamba. Ferdinandus Mapamba.
Usiseme mapambo.
Ni Mavambo.
Mapambo.
Hatari.
Ndugu zanguni, baada ya kusema haya, kama kuna mwandishi yoyote atakuwa na swali, basi nichukue nafasi hii kupokea na kukaribisha maswali. Kwa upande wetu Simba Sports Club tumewasilisha yale yote ambayo tulikusudia kuwasilishia hii leo. Asanteni sana.
Jezi ipo.
Swali hamna eh?
Anabala wewe. Anabala wewe. Anabala. Anabala.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.